Habari yako na karibu darasani. Hii ni video namba 2B. Mimi ni Teacher Ninnja, ambapo katika video hii namba 2B tutaenda kuzungumzia sababu ambazo zimeyafanya mataifa ya Ulaya kuyatumikisha makoloni ya Kiafrika kuwa kama ndiyo nyenzo ya kuweza kufufua uchumi wa mataifa ya Ulaya. Habari yako na karibu darasani. Hii ni video namba 2B. Mimi ni Teacher Ninnja, ambapo katika video hii namba 2B tutaenda kuzungumzia sababu ambazo zimeyafanya mataifa ya Ulaya kuyatumikisha makoloni ya Kiafrika kuwa kama ndiyo nyenzo ya kuweza kufufua uchumi wa mataifa ya Ulaya. Na sababu ya kwanza ambayo tutaenda kuizungumzia leo hii tunasema decline of European economy, kuanguka kwa uchumi wa mataifa ya Ulaya. Vita vya pili vya dunia vilipelekea uharibifu mkubwa katika uchumi wa mataifa ya Ulaya, kwa sababu vyanzo vya uzalishaji mali hususan katika masuala ya industrial sector pamoja na agricultural sector. Hizi ndio sekta pekee ambazo zilikuwa zikitegemewa na mataifa ya Ulaya katika kuimarisha na kuendeleza uchumi wa mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo kutokana na vita ya pili ya dunia kusababisha uharibifu mkubwa katika sekta ya viwanda pamoja na sekta ya kilimo, ikapelekea sasa mataifa ya Ulaya uchumi wao kuanguka. Kwa hiyo makoloni ya Kiafrika yakalazimishwa kutumia nguvu zao ili kufufua uchumi wa mataifa ya Ulaya, kwa maana ya kwamba wakoloni wa mataifa ya Ulaya wakalazimika kuyatumia makoloni ya Kiafrika ili kufufua uchumi wa mataifa ya Ulaya. Pointi namba 6 inasema za collapse of international trade, kuanguka kwa biashara ya kimataifa. Kuanguka kwa biashara ya kimataifa. Vita ya pili ya dunia ilipelekea kusambaratika kwa biashara ya kimataifa iliyokuwa inawahusisha watu mbalimbali wa mataifa ya Ulaya, mataifa ya Asia, Amerika pamoja na Afrika. Kutokana na hali hii ya kuanguka kwa biashara ya kimataifa, kwa hiyo watu wa Ulaya wakalazimika kudidimia kiuchumi. Kwa hiyo African colonies, makoloni ya Kiafrika yakalazimika moja kwa moja katika kufufua uchumi wa mataifa ya Ulaya. Pointi namba 7, collapsation of financial sector, kuanguka kwa taasisi za kifedha au kuanguka kwa sekta za kifedha, mfano sekta za mabenki, insurance corporation, mataasisi ya bima pamoja na loans house, pamoja na sekta ambazo zilikuwa zikitumika kutoa nini? Kutoa mikopo. Kwa hiyo uangukaji wa sekta hizi ukaindiketi ya kwamba uwekezaji wa mataifa ya Ulaya umekwenda kustopu. Kwa hiyo uchumi wa mataifa ya Ulaya ulianguka mara mbili zaidi. Sasa hali hii ikawalazimisha watu wa Ulaya kuyatumia makoloni yao ili kufufua uchumi wa mataifa ya Ulaya Pamoja na taasisi za kifedha ambazo kwa kiwango kikubwa zilikuwa zimeathiriwa vibaya na vita ya pili ya dunia. Kiufupi, katika video hii tumezungumzia kwa namna gani uchumi wa Ulaya pamoja na biashara za kimataifa pamoja na taasisi za kifedha zilivyosababisha